Anasema Allah tabaraka taala, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, enyi ambao mmeamini rukuuni na msujudu. Kwa hiyo hii kurukuu na kusujudu ni katika sifa za waumini. Allah anapenda sifa hizi, kwa usizipeleke kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala. Wa'budu rabbakum, na muabudieni Mola wenu tabaraka wa taala. Na masahaba, hadithi ya Muadhi, pindi Muadhi alipofika Madina akataka amsujudie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwadhimisha. Sawa, yeye alikuwa akiwaona Wafursi huko wa Rum wakiwaadhimisha wale wafalme wao kwa kuwasujudia. Sasa Muadhi akaona Mtume ana haki zaidi kushinda hawa, huyu ni mtume wa Allah. Kwa hiyo kama kusujudiwa asujudiwe nani? Mtume na sio hawa. Alipotaka kufanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkataza. Mtume akafanyaje? Akamkataza, kwa sababu ile si haki yake mtume, ni haki ya nani? Ya Allah tabaraka taala. Sawa, mtume akamwambiaje? Akamwambia, lau kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'idhami haqqihi 'alayha. Lau ningelikuwa mimi ni mwenye kumwamrisha yoyote binadamu yoyote amsujudie binadamu mwenzake, basi ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake kwa ukubwa wa haki yake kwa huyo mwanamke. Ingekuwa kuna ruksa ya kusujudu, basi mwanamke angemsujudia mwanamume, lakini ni haram, ni shirki, haifai. Na ndio maana Mtume sala sallam yeye pia akakataa watu wasifanyaje, wasimsujudie. Huku ndio kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku ndio kumwadhimisha. Si kwamba kumpenda Mtume na kumwadhimisha ni kumpa sehemu katika uluhia, mkawa mnachupa mipaka katika ibada, mkawa mnadai kwamba huku ndio kumpenda Mtume. Huku sio kumpenda. Kumpenda Mtume ni huku ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Ibada inayofuata al-khushu' ni kunyenyekea. Al-khushu' qiyamu al-qalbi baina yaday rabbi ta'ala bil khudu'i wadh-dhullati. Anasema al-khushu', hata Kiswahili tunasema hivyo hivyo, kuwa na khushu', maana yake ni kunyenyekea, sio hivyo? Aiywa. Kwa hiyo ile ni ibada, ni kusimamisha moyo mbele ya Allah tabaraka taala kwa kunyenyekea na kwa kujidhalilisha kwake. Hiyo inaitwa nini? Al-khushu'. Na khushu' mahali pake ni moyoni, lakini vitendo ndivyo ambavyo vinavyosadikisha hiyo khushu' yako. Wal khushu' mahalluhu alqalbu wa thamaratuhu ala aljawarihi fahiya tudhhiruhu. Khushu' mahali pake ni moyoni, lakini matunda yake yanadhihirika kwenye vitendo. Vitendo vinaidhihirisha khushu'. Sawa, vitendo vinaidhihirisha al-khushu'. Kwa hiyo al-khushu' pia ndani yake kuna al-inkhifadhu wa adamu at-tarafu', kuna kunyenyekea na kuto kujipandisha. Hii pia inaingia katika khushu'. Hii ni katika aina ya ibada ambayo Allah tabaraka taala ameiamrisha kwayo. Anasema Allah tabaraka taala katika Qur'an, wa inna min ahli alkitabi, na hakika kuna miongoni mwa watu wa kitabu, laman yu'minu billah, wenye kumwamini Allah tabaraka taala, wama unzila ilaykum, na yale yaliyoshushwa kwenu, wama unzila ilayhim, na wanaamini pia yaliyoshushwa kwao, khashiina lillah, hali ya kuwa ni wenye kunyenyekea kwa Allah tabaraka taala, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, na wala hawaziuzi aya za Allah tabaraka taala kwa thamani iliyoduni. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio dalili ya nini? Ya al-khushu. Ni katika ibada, takana mtu anyenyekee Katika kujidhalilisha kwa Allah tabaraka taala na si kwa mwingine yoyote. At-tadhallulu, kujidhalilisha. At-tadhallulu, kujidhalilisha pia ni ibada. Kujidhalilisha ni ibada. Kama ni ibada, maana yake haitakikani mwanadamu kujidhalilisha kwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka taala. Sawa? Kujidhalilisha ni ibada, na kupitia kujidhalilisha na mapenzi ndo zinatimia zile nguzo mbili za nini? Za ibada. Kadhalika wat'adhimu, na kuadhimisha, alladhi, ambako huwa min khasaisil ilahiyya, kuadhimisha ambako ni katika mambo maalumu ya ibada alilahiyya. Kuadhimisha pia ni katika miongoni mwa ibada, na mtu huadhimisha kitu kwa kadiri ya anavyokijua. Mtu huadhimisha kitu kwa kadiri ya anavyokijua. At-ta'dhimu tabi'un lil-ma'rifa, fa'ala qadri al-ma'rifa yakunu at-ta'dhimu ar-rabbi ta'ala fil qalbi. Kwa kadiri unavyozidi kumjua Allah tabaraka taala ndivyo unavyozidi kumwadhimisha yeye Allah tabaraka taala. Katika aya Allah tabaraka taala aliposema ma lakum la tarjuna lillahi waqara, amesema Ibn Abbas wa Mujahid wa Dhahhak katika tafsiri yao wanasema ma lakum la takhafuna lillahi ta'ala azamatan, mna nini nyie hamumuogopi Allah tabaraka taala kwa kumwadhimisha? Sawa. Kwa hiyo kuadhimisha ni ibada. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa dalilu duai qawluhu ta'ala, na dalili ya dua kuonyesha kwamba dua ni katika ibada ni kauli yake Allah tabaraka taala aliposema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na kwa hakika misikiti yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka taala, fala tad'u, basi msiombe ma'a Allahi, pamoja na Allah, ahadan, yoyote. Maelezo yake mtapitia mwanzo wakati tunasoma. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah tabaraka taala aliposema lahu da'watul haqqi, ni kwake yeye tu kuombwa kwa haki, yeye ndio mwenye kuombwa kwa haki Allah tabaraka taala. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao wanaomba kinyume na Allah, la yastajibuna lahum, la yastajibuna lahum, hawawajibu hao bishaiin, kwa chochote. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao yad'una, wanaomba, min dunihi, kinyume na Allah, la yastajibuna lahum bishaiin, hawawajibu kwa kitu chochote, illa, isipokuwa, kabasiti kaffaihi, kama mwenye kukunjua mkono wake, ila almai, kwenye maji, liyablugha fahu, ili yapate kufikia mdomoni mwake, wama huwa bibalighihi, na hakuwa hayo maji ni yenye kufika. Wama duaul kafirina illa fi dhalalin, na hazikuwa dua maombi ya makafir illa fi dhalalin, isipokuwa ni katika upotofu. Wa dalilu listi'anati qawluhu ta'ala, na dalili ya isti'ana ni kauli yake Allah aliposema iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudia, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakutaka msaada. Wa dalilu listighathati qawluhu ta'ala, na dalili ya istighatha ni kauli yake Allah tabaraka taala aliposema idh tastaghithuna rabbakum, pindi au kumbuka, tastaghithuna, mlipoomba kuokolewa, rabbakum, na Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni. Kwa hiyo istighatha pale ni nini? Ni ibada. Wa dalilu dhabhi qawluhu ta'ala, na dalili ya kuchinja ni kauli yake Allah aliposema qul, sema e Muhammad, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kichinjwa changu, wa mahyai, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni kwa ajili ya Allah Mola wa walimwengu.
Wa dalilu an-nadhri qawluhu ta'ala, na dalili ya nadhiri ni kauli yake Allah aliposema kuwasifia waumini wa kweli, yufuna bin nadhri, wanatekeleza nadhiri, wayakhafuna, na wanahofia, yauman, siku ambayo kana sharruhu mustatiran, imekuwa shari yake ni yenye kuenea. Wa dalilu al-khawfi qawluhu ta'ala, na dalili ya khauf ni kauli yake Allah aliposema innama dhalikum ash-shaytanu, hakika si vinginevyo huyo ni sheitani, yukhawifu awliyaahu, anakukhofisheni kupitia mawalii wake. Tumeelezea hivyo katika sharhu kule, eh? Fala takhafuhum, basi msiwahofie hao, wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi ikiwa kweli nyie ni waumini. Wa dalilu rajai, na dalilu ya raja, kutaraji, kauli yake Allah tabaraka taala aliposema faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote faman kana yarju, yoyote mwenye kutaraji liqaa rabbih, kukutana na Mola wake, falyamal, basi na afanye amalan saliha, matendo mazuri, wala yushrik, na wala asishirikishe, biibadati rabbihi ahada, na ibada ya Mola wake yoyote, asimshirikishe Allah na yoyote. Wa dalilu tawakkuli qawluhu ta'ala, na dalili ya kutawakkal ni kauli yake Allah aliposema wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah tu tegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Wa dalilu linabati qawluhu ta'ala, na dalili ya inaba kurejea ni kauli yake Allah aliposema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na rejeeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake yeye, min qabli an ya'tiyakumul adhabu, kabla ya kukujilieni adhabu, thumma la tunsarun, kisha msinusuriwe. Wa dalilu almahabbati qawluhu ta'ala, na dalili ya mahabba ni kauli yake Allah aliposema wa minan nas, miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wenye kufanya kinyume na Allah waungu vipenzi, yuhibbunahum, wanawapenda hao waungu wao, kahubbillah, kama vile kumpenda Allah tabaraka taala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale walioamini wana mapenzi makubwa na Allah tabaraka taala. Wa dalilu alkhashyati, na dalili ya khashya, fala takhshawun nasa, msiwaogope watu, wakhshawun, niogopeni mimi tu. Wa dalilu raghbati warahbati qawluhu ta'ala, na dalili ya raghba na rahba ni kauli yake Allah aliposema innahum, hakika hao, akiwakusudia manabii. Innahum hiya tukitaja hii, innahum, hakika hao manabii, kanu, walikuwa, yusari'una fil khairati, wakiendea mbio, yusari'una, wakiendea mbio, alkhairati, mambo ya kheri, wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi, raghban, kwa kupenda, wa rahban, na kwa kuogopa, wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Wa dalilu taalluhi qawluhu ta'ala, na dalili ya taalluh ni kauli yake Allah aliposema wa ilahukum ilahun wahidun, na mola wenu ni mola mmoja, na muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja, la ilaha illa hu, hakuna mola muabudiwa haki isipokuwa yeye, arrahmanur rahim. Sawa, mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Wa dalilu rukui wasujudi qawluhu ta'ala, na dalili ya kurukuu na kusujudu ni kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi ambao mmeamini rukuuni na msujudu, wa'budu rabbakum, na muabudieni mola wenu, waf'alul khair, na fanyeni mambo ya khairi, la'allakum tuflihun, hakika nyie mtafaulu. Wa dalilu alkhushu'i qawluhu ta'ala, na dalili ya khushu kunyenyekea ni kauli yake Allah aliposema wa inna min ahli alkitabi, hakika kuna miongoni mwa watu wa kitabu, sawa, laman yu'minu billah, wenye kumwamini Allah, laman yu'minu billah, wenye kumwamini Allah, wama unzila ilaykum, na pia wanaamini yaliyoshushwa kwenu nyie, wama unzila ilayhim, na pia wanaamini yaliyoshushwa kwao, Khashiina lillah, hali ya kunyenyekea kwa Allah tabaraka taala. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawaziuzi aya za Allah kwa thamani duni. Kisha akasema wanahwuha, na mfano wa hizo ibada. Yeye shekhe ametaja ibada takriban ngapi? 18, 18, ibada 18. Sawa. Kisha akasema wanahwuha, na mfano wa hizi ibada ambazo tumezitaja. Ibada zipo nyingi, yeye ametaja mfano tu. Faman sarafa shay'an, yoyote atakayepeleka shay'an, kitu chochote. Faman, yoyote, sarafa, atakayepondosha, atakayepeleka, shay'an, chochote, min hadhihi al-anwa'i, katika hizi aina za ibada, lighairi llahi, akazipeleka kwa asiyekuwa Allah, faqad ashraka billahi ghairahu, faqad ashraka billahi, hakika huyo amemshirikisha Allah tabaraka taala, ghairahu, na asiyekuwa Allah, amemshirikisha Allah na mwingine. Sawa. Yoyote atakayechukua hizi aina za ibada tulizozitaja hapa, yoyote ukaichukua ukampa asiyekuwa Allah tabaraka taala, basi wewe utakuwa umefanya shirki. Sawa. Faman sarafa shay'an, atakayepondosha chochote, min hadhihi alanwa'i, katika hizi aina za ibada, lighairi llahi, ukazipeleka kwa asiyekuwa Allah tabaraka taala, faqad ashraka, mtu huyo amefanya shirki. Faqad ashraka billahi, kwa hakika amemshirikisha Allah tabaraka.